Bismillahirrahmanirrahim. Nimekaa kibarazani msikitini kwangu Masjid Nuru, basi kaja mtu ananiuliza. Sasa anauliza baraza, namtafuta Mohamed Said, mimi natokea Singida, natokea Kondoa, nimekuja kwenye harusi mara moja, na huyu bwana nikimsikia, nimeambiwa, nimepita msikiti Manyema, umesema huyu bwana ukimtaka utampata msikiti wa Masjid Nuru Magomeni, na wakanipa na namba yake ya simu.
Kondoa, Kondoa. Masha.
Anasema bwana sasa, anasema nimepiga simu zaidi ya mara tatu haipokelewi. Basi rafiki yangu mmoja Ali yuko pembeni yangu akaniambia, bwana unamsikia huyu bwana? Basi mimi nikamtolea salamu, akanitia, akaniambia mimi ndo Mohamed Said. Akaniambia karibu bwana nyumbani. Tukawa tena ile baraza pale msikitini tumeivunja, tumekuja hapa. Akaanza kunieleza yeye anakotokea, na yale maneno alikuwa anasema mimi nikaona mazito, nikasema maneno si ya kusikia mimi peke yangu, nikamtaka radhi. Yeye anaitwa Ali Agida Ali.
Mimi Ali Agida, Ali Agida, naitwa Agida Ali Agida.
Nikamwona Agida Ali Agida, Sheikh Agida, uko tayari haya maneno? Nikakurekodi. Akasema bwana, kwanza kasita. Nikamwambia hapana bwana, hivi ni vitu ambavyo watu wengine wasikie. Kanikubalia. Ndio niko hapa. Sheikh Agida, tafadhali, hebu tuendelee na mazungumzo yetu.
Naam, assalamu alaikum. Kwanza nianze kumshukuru Allah kwa kutujalia uzima na afya njema kwa siku ya leo, lakini vile vile kunijalia kukutana na wewe katika sehemu hii katika msikiti wetu Masjid Nur. Mimi nimekuja kutaka kufahamiana na wewe kwa sababu huwa nakusikia sikia, ni kama vile ni mwanaharakati wa masuala ya historia yetu ya Tanganyika au ya Tanzania kuanzia wakati wa tano. Na kitu kilichosababisha nije nione na wewe, kwanza nipate kukujua wewe ni nani, lakini vile vile kwa elimu unayotupa hakika imetufurahisha sana. Mimi wakati wa kipindi kule Kondoa huwa tunasikiliza sana kipindi kile cha television ya Radio Iman, katika kipindi cha Mwalimu Saidi na ndugu yetu Ali Jiran. Hakika kipindi kile ninapokuwa hewani, mimi huwa hata kama kuna chai nimetengenezewa, hata chakula kimetengwa, huwa nakiacha nasikiliza historia yake mpaka mwisho. Hakika nimeelimika sana, na baada ya hapo nikapata hamu ya kuja Dar es Salaam. Kulikuwa na harusi na nikasema siwezi kuondoka hivi hivi, lazima mwalimu wangu huyu Mwalimu Saidi, Mwalimu Mohamed Saidi nimuone, tuonane ana kwa ana, yeye ni nani na mimi nimetoka wapi. Hakika mimi naitwa Agida Ali Agida, ni mzaliwa wa Kondoa, ni mwenyeji wa Kondoa katika kijiji kinachoitwa Sori. Sasa hivi inaitwa Jimbo la Chemba, kijiji cha Sori, Jimbo la Chemba. Na nimekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya harusi sehemu za Chanika. Nikasema nipate hamu ya kuonana na Mwalimu Saidi au Mohamed Saidi kwa ajili ya kunipa angalau yale machache na mimi niweze kuyapeleka huko Kondoa, hususan historia zetu hizi za zama za vyama vyetu vya kupigania uhuru tano na hadi hivi sasa CCM. Kwa kweli Mohamed Saidi, mimi nakushukuru sana kwa harakati zako. Allah akulipe mbadala wake, lakini vile vile Allah akuhifadhi na kufanyia wepesi kwa kila jambo lako unapotenda na kutimiza majukumu yako kila siku. Mimi hakika nimefurahishwa sana na historia yako ya wanaharakati waliopita, hususan ni wale waasisi watano. Umetambaa sehemu nyingi. Tulianza na ndugu yetu Abdulwahid Saksi na jopo zima, wanaharakati wengi. Siwezi kuwataja wote kwa shukurani zangu, nasema kwamba wale wote waliotajwa katika historia Mungu awajalie, na wengine wametangulia mbele ya haki, lakini vile vile Allah wajalie malipo mema huko walipo. Nimekuja hapa kukutembelea, kwanza kutambua, je, huyu anayetupa historia, je, yuko hai? Lakini vile vile jambo hili ni zito mno na wengi kama Watanzania hatulifahamu, huwa ni jambo la kupuuzia puuzia tu, lakini nimepata visoma vitabu vingi. Mohamed Said shehe wangu maalimu ametembea, yani ametembelea kila wakati, amekwenda mbali zaidi. Kilichonifurahisha zaidi mpaka ametambaa kufika, kuna wazee Dodoma walikuwa ni mafundi seremala, lakini hao wamesaidia sana katika harakati za wakati ule wa tano, lakini hawasikiki. Nitamuuliza kidogo tu, watu hawa sisi kule Kondoa ni kabila la Warangi. Je, tukiacha nadhani Mwalimu Saidi alihusika sana katika masuala ya pwani hapa na nini. Je, hasa hususan kule Dodoma wale wazee labda walikuwa mafundi seremala walikuwa ni Warangi au watu gani? Hilo yeye na mimi tutazungumza, lakini leo mimi si mzungumzaji sana, bali nimekuja kumshukuru kwa zile kazi zake kwa kutuzindua, na sasa hivi vitabu vyake vyote vinasomwa na kila mtu, na kila mtu anavyosoma vile vitabu, hakika nyoyo zinaingia hofu. Kweli huyu mtu Mwalimu Saidi ni mtu muhimu sana. Lakini vile vile tukiacha kwa ni mtu muhimu, ni kwamba yeye sasa hivi Mwalimu Saidi, hii historia anazotuambia sasa hivi na hivi vitabu, hakika kwa maoni yangu mimi labda huenda vitabu anavyovitoa sasa hivi vilikuwa vitoke enzi ya wakati ule, lakini kwa sababu maalumu ikabidi sasa hivi vinatoka kwa sababu maalumu, na ndo wakati wenyewe, kwa sababu kila jambo na wakati wake. Mimi nimefurahika sana na leo nimefurahi sana kuonana naye ana kwa ana, kumfahamu. Mimi ni shukurani tu kwake yeye kwamba Allah ampe uwezo, Allah ampe afya njema, pia Allah muhifadhi na amfanyie wepesi kwa kila jambo lake katika kutenda na kutimiza majukumu yake ya kila siku katika ndani ya jamii. Kwa kweli Mwalimu Ahmed ametufumbua. Wengi tulikuwa hatujui historia ya nchi hii, na huwa tunaambia mara kwa mara Waislamu hatukusoma, kumbe asilimia kubwa Waislamu tulikuwa mbele, mstari wa mbele kupigania uhuru, na uhuru huu kumbe walioleta ni wazee wetu wa Kiislamu. Na kushukuru Mwalimu Saidi, Mungu akuweke mahali pema, eti Mungu akuweke mahali pema. Mwenyezi Mungu vile vile akupe afya njema na vile vile akupe umri mrefu, uendelee kutujuza, uendelee kutuelimisha katika masuala mbalimbali. Nasema shukrani na Mungu akubariki sana Mwalimu Saidi. Shukrani, asante sana.